Ubaya ubwela. Mambo yanazidi kuvurugika katika kambi ya Simba baada ya sakata la kiungo wake mshambuliaji Kibu Denis Prosper kuchukua sura mpya. Kibu Denis ambaye hajaonekana katika kambi ya Simba inayojiandaa na maandalizi ya msimu mpya 2024-2025 nchini Misri, jioni ya leo Julai 23 kumezuka taarifa mpya ambazo huenda zikawa ni za kushtua kwa wapenzi na mashabiki wa timu hiyo. Mwandishi na mchambuzi nguli wa habari za michezo nchini Jemedari Saidi Kazumari kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ametoa taarifa inayoonyesha kuwa huenda Kibu amewatoroka Simba na kutimkia nchini Norway. Jemedari ameandika, mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Denis Prosper ameitoroka timu yake ya Simba jioni ya leo na kukimbilia nchini Norway. Kibu ambaye amesajiliwa na Simba kwa mkataba wa miaka miwili na kupokea kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 400 ameondoka na ndege ya Ethiopia Airline ya saa 10 jioni kupitia Addis Ababa akitumia tiketi ya kwenda pekee, yani single ticket, bila kuwa na tiketi ya kurudia, hali inayotia shaka kwamba huenda mchezaji huyo asirudi tena nchini. Mchezaji huyo Mtanzania mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alipata uraia wake miaka michache iliyopita ameitia hofu klabu yake na kwamba huenda anaenda kujilipua kama mkimbizi na asirudi tena, ilhali ameshakunja kiasi cha milioni 400 na amekosekana kambini tangu Simba ilipoanza maandalizi ya pre-season. Wakala anayetambulika na klabu wa mchezaji huyo ambaye Bin Kazumari imetambulishwa kwa jina moja la Yazidu, ambaye kitaaluma ni mwanasheria, alishapokea mkwanja wake na kusaini karatasi za mkataba na malipo na klabu kitambo tu, huku katika hali nyingine Simba wakionekana kumkana mtu mwingine yoyote ambaye siyo Yazidu kujitangaza kama wakala wa Kibu, na wametia shaka zaidi huenda kuna mtu yuko nyuma ya mpango wa kumtorosha mchezaji huyo. Katika posti hiyo, Jemedari ameposti picha kadhaa zinazoonyesha pasipoti za Kibu huku akiandika, picha namba 3 ni Kibu alivyopita airport kininja, nyingine inaonyesha visa na mwisho ni pasipoti yake. Simba inafanya jitihada za kuhakikisha kijana wao anarejea kambini na kujiunga na wenzake. Kibu miezi michache iliyopita alitangazwa na Simba kuongeza mkataba wa miaka miwili hadi 2026 huku akiondoka baada ya kumalizika msimu uliopita, akielezwa kuwa ameelekea nchini Marekani kwa ajili ya mapumziko.